Hivi wewe vipi? Mbona sikuelewi? Staili gani ya kunibeba beba mimi bila sababu? Hivi wewe unajielewa wewe? Una akili timamu wewe? Nakuheshimu. Tena nakuheshimu sana. Chunga. Tena chunga nakwambia. Shida yako nini kwangu?
Nisikilize wewe. Usikome hata mara moja. Yaani wewe tulia hivyo hivyo kama mwashoki tulia. Tula! Nyamaza kwangu mimi yani. Wewe unajikuta nani? Nakuuliza wewe unajikuta gani? Nani na kwa sana hivi?
Na wewe unajikuta nani wewe?
Wewe game unalijua wewe? Kwa uigizaji gani?
Bwana usinitishe wewe.
Sikiliza, wewe ulienda sanaa huko. Kuitwa kuwa modo modo na cheza cheza modo modo, kuweka vipulipuli, sio kuijua sanaa kama sisi. Tumekuvumilia sana. Wewe hauna sanaa aina yote. Wewe bwana mdogo nisikilize. Umeakanyaga.
Nakwambia usinitishe. Wewe shida yako nini kwangu? Wewe unataka nini? Unataka nini kwangu? Nakuuliza. Uniambii lolote wala hatuambie. Yaani nakwambia hivi, uniambii lolote. Chochote nafanya. Sawa? Wewe hujanileta hapa. Mimi kanileta director. Alafu nasema hivi, bahati yako kesho tunacheza seti moja. Yaani kesho tupo kwenye scene moja. La sivyo, bro, ningekufanya kitu kibaya wewe.
Kwa wewe samu gani mpaka wanawake wote unatembea na wewe? Kwa wewe samu gani gani?
Kumbe shida yako wewe ni mademu. Yaani kinachokuumiza wewe ni mademu, si ndio? Sasa nakwambia, mademu hapa wote wamekufa na mimi. Yaani wanakufa kufa tu. Nilipofika siku ya kwanza kila mtu alikuwa ananishobokea. Umeona eh? Sasa wanashoboka na handsome boy. Umeniona?
Okay.
Yeah.
Handsome boy.
Kama mimi hapa.
Ha?
Yeah.
Wanashoboka na handsome boy.
Kama unavyoona.
Hasa nakupa noti. Uraivo, nakupa noti.
Nakusikiliza.
Ukichanganya faili na mafaili mengine titakuja kuvuruga kama sikujui.
Kwani wewe demu wako ni nani?
Tayana.
Kumbe unamzungumzia T.
Yeah.
Tayana.
Ndio.
Mimi yule demu nilipofika tu siku ya kwanza alishoboka. Nikapiga. Nimepiga siku ya kwanza. Alafu nimeshapiga mara hizi mara mbili. Kibaya zaidi bro, chooni. Alinifuata mwenyewe chooni. Mimi Tayana nimepiga chooni. Alafu sina hata mpango naye. Ongea vizuri na demu wako, sio mimi. Na akishoboka tena napiga.
Unaongea vipi tena kishujaa wewe? Unaongea kama nani?
Hebu niachie bwana. Wewe vipi? Wewe unahisi mimi nakuogopa wewe?
Mwanangu, mimi nimekuleta huku kistaarabu. Mimi sina miali mibaya. Namuogopa director tu. Naheshimu jina langu mimi kubwa sana ujue. Naliheshimu sana ujue. Unanielewa?
Mimi nishasema sikuogopi. Alafu naweza kufanya chochote unachoweza kukifanya wewe. Na ukirudia kufanya hiki unachokifanya hapa, bro, utakuja kujuta kuzaliwa. Nakwambia mimi. Unanijua wewe. Wewe unijui.
Wewe unajua tayari mimi tumemtoa wapi mwanangu? Nakwambia hivi, katika ikapu mimi nitakunyamazisha. Nitakufundisha A B C D. Tayari mimi tumetoka na mbali. Familia yake mimi ndio tumeenda kumwombea kwa mama yake, alikuwa jita na mimi kila kambi natembea naye. Chukulia tayari, kwa nini unanichukulia tayari wewe?
Hivi wewe Nei, Uliona kambi nzima kumejaa wanaume wote, ukachagua mimi tu ukaona ni wakunipa UTI kweli? We mwanamke, mbona hauna huruma?
Eti mwanamke gani huna huruma? Hivi ni wewe au mimi ambao sina huruma? Mimi nilikushika mkono? Nilikulazimisha? Nilikushikia bunduki? Si wewe mwenyewe ugwadu wako ndio ulikuponza? We, kwanza usinichanganye mbwa wewe. Hivi unavolopoka lopoka hivi watu wote wakusikie ili wajue kwamba mimi natembea na wewe? Hivi utanishusha brand mimi? Hivi watu wakisikia mimi eti Neema atembea na kisweta. Wewe. We, usinichanganye kisweta. Yaani usinichanganye kabisa. Sijakushikia bunduki. We mwenyewe ugwadu wako ndio umekuponza. Usinivuruge mimi. Kwanza nisije hata nikaongea hapa nikasikilizwa. Afu wewe, yaani usinivuruge kabisa.
Kwanza nilishangaa. Mwanamke na muapproach kidogo tu kashajaa. Neno moja tu nikashakubali. Nikashangaa.
Wewe
Nikijiangalia kwenye kioo mimi mwenyewe najiogopa. Kumbe masikini ya Mungu umejaa mauti yai. Kweli.
Afu mbona unalazimisha mimi nina UTI? Hiyo UTI iko wapi? Nionyeshe hiyo UTI iko wapi? Onyesha hiyo UTI iko wapi? Afu mimi sina UTI. Afu kwanza mwanaume mzima tunalalamika tu umenipa UTI UTI. Ningekupa ukimwi wewe. Si ungekufa wewe mbwa wewe. Wewe. Kwanza usinishushe brand. Mimi siwezi kupata UTI. Kwamba hiyo UTI umepata wewe, umepata huko.
Sehemu nyingine ila sio kwangu. Mimi sifugi UTI. Wewe kisweta wewe. Kwanza mwisho leo kuniambia eti sijui njoo, sijui nini nini uniteite huku nje. Ukome kwanza, umenitia hata nini mbwa wewe.
Kwanza ndio maana nilishangaa. Ni mtu gani mweti mnakaa kwenye mapenzi ya kujificha? Kumbe tunaficha UTI. Sasa hivi mimi mtoto wa kwanza nyumbani nakuja kufika nyumbani pale naenda na UTI. Maskini ya Mungu, mimi mwenyewe mtoto nao tegemeo. Yaani ni mara mia angenipa ukimwi kuliko hata UTI. Sasa hivi nakuwa naenda nimeshikilia hivi. Jamani. Ndio kamesha nimaliza sasa.
Lakini mbona unanitoa ndani mkuku mkuku kulikoni?
Lini umewahi kutipinga? Lini?
Sijawahi.
Nisikilize mimi. Fuata maelekezo. Sawa?
Kuna nini?
Kuna mtoli nyama utazikuta chini, shida iko wapi?
Sasa nimefika wapi? Mbona vipi?
Nini?
Mbona unanikurupua haraka haraka kiasi hiki? Eh? Kuna nini?
Hivi Tayana, wewe unatichukuliaje? Eh? Mbona unanivunjia heshima kiasi hiki? Umenitibua sana nyongo. Sana. Yaani unaniharibia siku nzima ya leo.
Sasa mimi nimekosea wapi mpenzi wangu jamani?
Umeanza lini tabia hizi? Umeanza lini mimi kunifanyia mambo kama haya? Hivi ni kweli tumekuleta kazini kwa sababu ya kufanya hivi? Yaani tumekukosea nini mpaka unajirahisisha? Eh?
Sikuelewi mbona.
Yaani wewe umekuwa na tabia ya mbwa amemuona chatu anajisogeza mwenyewe kwenda kumezwa.
Yaani sasa baby umeamua kunitukana, si ndio? Mimi nimekuwa kama mbwa. Eh?
Simaanishi wewe ni mbwa, hapana. Wewe wakutembea na mtoto mdogo yule wa kirangi yule bacho sijui bacho, wewe kwenda kutembea naye bacho wewe.
Yaani sasa leo umeamua kunitukana, si ndio?
Sio kukutukana.
Yaani leo umeamua kunitukana. Yaani mimi hivi kweli mimi ni kutoka na Banchu? Eh? Nimekosa kipi kwako mpenzi wangu?
Halafu sasa bora ingekuwa kistaarabu hata nje. Unaenda kutembea naye kweli kweli kabisa Tayana, mtu unaenda kutembea naye chooni mara mbili, mara mbili.
Mimi, yaani mimi nimeenda kutoka na mtu chooni. Eh? Hivi leo umeamua kabisa kunitukana, si ndio? Baby, mimi siwezi nikatoka na mtu yoyote. Nishakwambia kabisa. Hivi kambi nzima yote hii kweli mimi nimekosa mwanaume kutoka naye mpaka Banchu? Na kwa nini nikuchanganye na wanaume wengine? Eh? Nishakwambia kabisa mimi nakupenda wewe. Wewe ndio mapigo ya moyo wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Lakini hutaki kunielewa. Eh? Alafu baby, mimi nishakwambia kabisa mimi sipo, yani moyo wangu haupo kabisa kwa wanaume weupe. Sipendi mwanaume mweupe. Napenda wanaume wa design yako, eh? Maji ya kunde. Mimi nishakwambia kabisa mpenzi wangu, hata kama ni director akinitongoza, siwezi kukubali. Yaani ni mara mia niache sanaa, lakini sio kutoka na mtu mwingine zaidi yako wewe hapa. Lakini mpenzi wangu mimi uniamini. Uniamini kabisa na umeamua leo kunisingizia kwamba mimi natoka na Bachu tena bafuni, sijui chooni. Mimi. Sawa bana, si umeamua, sawa. Hamna shida.
Okay. Tula basi, nyamaza. Kuna uhakika kweli umetembea naye?
Sasa kama nilikuwa nimetembea naye ina maana mimi ni nani? Sasa sina aibu nitoke na wewe, nitoke na Bachu.
Basi basi. Samahani. Naomba tusamehe mpenzi wangu. Samahani kwa kuombea maneno makali. Lakini nauma kama mimi mwanaume. Hapa tipo kambini, lazima tuheshimiane. Mimi na wewe ni wapenzi. Unafikiri hata ungekuwa umesikia wewe ungejisikiaje? Ndio maana nikakuita hapa tuzungumze kistaarabu. Ningekufuata mule ndani tuzungumze, tungepanikiana. Tungeongea maneno makali. Mwisho wa siku tungevunja hata heshima yetu, sanaa tungevunja heshima yake.
Baby, mimi siwezi nikabanjuka na mtu mwingine yoyote yule zaidi yako wewe. Hebu elewa mimi nakupenda wewe. Eh? Mbona uniamini kiasi hiko mpenzi wangu? Uniamini nifanye nini sasa mimi? Nifanye nini kwako ili uniamini mpenzi wangu?
Naomba unisamehe sana, niko chini ya miguu yako. Mimi nakupenda, ndio maana tumezungumza maneno kama haya. Naomba unisamehe basi.
Maana mimi sitaki, nimeshanikosea sana.
Okay. Pia mimi hata hivyo nimefurahi. Wewe mimi nimefurahi kuona msimamo wako mke wangu. Nimefurahi kwa sababu umetuonyesha jinsi gani una nguvu. Mimi mwenyewe katika akili yangu nitaka kufikiria, Inakuwa vipi yani mpenzi wangu Tayana pisi kali kama hii inachukuliwa na bora bora lile jeupe? Wewe umependa rangi? Ile rangi hata katika ukuta ipo. Wewe unaipendea nini? Yule wa kwenda kushana. Mimi mwenyewe nikajua kabisa haiwezekani tu. Ila mtoto anatafuta promo mbele za watu, anatafuta promo kwa wasanii mradi aonekane yeye ndiye boy sana. Aonekane yeye yani leo utamu utamu mwingi. Ajue wewe ni kama asali ukionja kwa ncha ya kisu lazima uchanike. Tayana mimi nakupenda sana. Ndoto zangu mimi nikufikisha mbali kisanaa, ndio maana nakupigania sana. Sema nimependa maneno yako ya kishujaa, nimependa sana.
Umependa nini na wakati umenitoa kwenye usingizi wangu mimi kwa nini?
Kweli no mpenzi wangu. Sasa unafikiri tungeweza kuongea pale ndani? Kistaarabu, kiheshima, tunavyokuheshimu ndio maana nimekuleta nje. Kwa sababu haya ni mambo ya faragha. Mambo ya kuzungumza wapenzi, kwani tulopoke? Ningekufuata kwa zile ungelopoka mbele za watu, ungenitukana, ungenidhalilisha, aibu ingerudi kwangu, ningeonekana mimi nimemegewa. Nisamehe mpenzi wangu bwana. Kwa jinsi ulivyoonyesha ushujaa wako. Ti ulivyoonyesha ushujaa wako. Hata hivyo kesho sasa. Kesho na zawadi yako.
Baby, kweli?
Serious mimi kutoka nini nikakuongopea? Tegemea mema kutoka kwangu.
Sawa basi, asante mpenzi wangu.
I love you so much mpenzi wangu. Nakupenda sana. Vipo vya kushia sio mapenzi bwana.
Siwezi kukuchanganya changanya huko mai.
Usifanye hivyo. Mapenzi yanawasha kama upupu.
Sawa baby, nimekuelewa. I love you.
Yaani busu lako ulivyo ni busu. Mwili umesisimka kama mtu ambaye ameenda kushika katika nani lile transformer ni yaani mpaka damu imehama kutoka katika group A, sasa hivi nipo katika group O, sina magonjwa.
Bana.
Yule anataka sifa, achana naye mpenzi wangu. Sasa nisikilize vizuri. Muda sasa hivi umeenda. Director mara nyingi anamwambiaga PM azunguke zunguke kwa sababu ya kuwalinda wasanii.
Ndio kweli.
Sasa wewe fanya mpango hapo, tiende mkalale. Wewe pita hapa, mimi napita huku, tutawasiliana.
Sawa.
Ila usisahau kunitumia message.
Siwezi.
Tichati sana usiku mpaka alfajiri, sawa?
Sawa, usijali.
Nakupenda sana. I love you so much tena.
Nakupenda pia. I love you too, baby. Bye.
Mapenzi bwana.
Venye ni tamu yako nadhiri, hakika na sokubashiri, huba cheche zimekithiri, wallahi wanipa raha nashindwa sikabili. Oh,
Hutaki kuongea na mimi. Na umeamua kabisa kunirudisha mzima mzima kwa Gondo.
Unajua ti wewe bwana wako ana shobo sana. Alafu mimi na wale watu hatuendani kabisa. Yaani ananiletea mambo mimi ambayo sielewi. Yaani anakutana na mimi anaanza kuniambia mambo mengi mengi kabisa. Yaani unajua sijamuelewa kabisa. Na mimi vitu kama vile hatuendani navyo kabisa.
Hata kama sawa, mimi na wewe ni wapenzi, lakini kulikuwa kuna sababu gani ya kwenda kumwambia ukweli? Yaani umeamua kabisa kwake kufunguka kila kitu. Umemwelezea kila kitu mpaka sehemu tulipoenda kufanyia tendo mimi naye. Sasa umemwambia vya kazi gani?
Ti, wewe ulitaka nifiche ili iweje? Unataka kuendelea kutuchanganya mimi na Gondo?
Sio hivyo. Simaanishi hivyo mpenzi wangu. Lakini hapakuwa na sababu ya yeye kwenda kumwambia ukweli.
Mimi sina kupenda au wewe unipendi?
Sio hivyo. Nakupenda sana babe. Lakini tambua kwamba yule ni mpenzi wangu, alafu wewe umenikuta naye mimi nipo naye kwenye mahusiano. Sio vizuri.
Kwa hiyo wewe unataka kuendelea kutuchanganya mimi na Gondo?
Sio hivyo Mai. Hebu jaribu kunielewa. Unajua yule ndo ameshikilia sanaa yangu mimi. Yeye ndio kila kitu mimi mpaka kunifanya sasa hivi niko hapa. Bila yule nisingekuwa hapa.
Sasa Tayana, kama unanipenda unapaswa kuchagua kati ya mimi au Gondo. Mimi sipendi kuendelea kuchanganywa na yule boya tu. Mtu mwenyewe mshamba tu yule. Alafu uendelee kutuchanganya, mimi nikae kimya tu. Wewe unahisi mimi nafurahia unavyofanya?
Nakuelewa mpenzi wangu, lakini basi usiwe hivyo. Tafadhali nakuomba Mai. Hebu jaribu kunielewa tu mpenzi wako.
Tayana, Mimi nimeshakwambia kama unataka kuwa na mimi lazima uchague upande mmoja, uwe kwangu au uwe kwake. La sivyo basi ujue tu ni namna gani utaweza kuachana na mimi. Alafu pia siku ya leo nimevurugwa sana, siko sawa, akili yangu imevurugika mno. Kwa hiyo kichwa kinaniuma, naomba niende nikalale, tutazungumza siku nyingine.
Sasa baby, kwa mimi unaniachaje?
Diana, hapa macho ya watu ni mengi, wachawi ni wengi hapa. Wewe unataka kila mtu ajue tunazungumza nini? Hebu naomba nikalale, tutaongea kesho basi.
Bachu.
Vipi babu, mbona unalala kwenye seti yangu? Oya, hii ni seti yangu, huwa nalala hapa kila siku na wewe unajua hilo. Umelala kwenye seti yangu vipi?
Kwani wewe mwana mimi unatitafuta nini hasa?
Na kutafuta mimi au wewe ndio unanitafuta mimi? Wewe si unajua kabisa mimi kila siku nalala hapa. Wewe unalala kule mwisho.
Hapa sitipo kambini, kuna mtu ana sehemu yake. Wewe umekuja na sehemu hapo.
Oya, huu si mto wangu. Huu mto nimetoka nao nyumbani na kila siku mimi nalala hapa. Alafu leo unang'ang'ania hapa. Kalale mwisho bwana.
Hata kama tinalalaga hapa, wewe sio kaburi kusema eti ndio ukitengenezewa umetengenezewa hapo hapo. Mbona tunataka tupandane sana rohoni yani?
Nyanyuka bana, nenda bana.
Oya, tusitafutane ubaya, huu ni usiku. Kila mtu ana mashetani yake, na kwamba tusitafutane vibaya. Au kuna kitu unanitafuta mimi?
Eti nilikuwa naulizia, eti utiaji ukiwa nao unapona baada ya siku ngapi?
Yaani mimi nimechoka, nataka nilale. Alafu wewe unakuja kuzungumzia masuala ya UTI. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe una UTI wewe?
Yaani hapa tayari kuna kabinti kameshanipa utiai, ila ngoja tu niwe na siri ila tupitie wengi.
Na hilo baba, inawezekana sio UTI. Hiyo ngoma likawa gonjwa la zinaa.
Ndio hivyo, hiyo inaweza kuwa gono isi. Shauri yako.
Halafu nikiwa ninakojoa nakojoa mausa kila dakika, lakini nakaraha kwa mbali na kauchungu kidogo tu da.
Sasa hilo live gono hapo hapo tayari lishafika sehemu mbaya. Labda mwanangu nikueleze tu ukweli. Kuna muda mwingine wewe ni msanii, inabidi ujali sana afya yako. Wewe kioo cha jamii. Kweli umeshindwa kukumbuka hata zana. Sasa hebu angalia nini madhara yake. Ili jambo mnyaliishi hapa. Kwa sababu tukifanya masiara ugonjwa utazunguka kwa watu wote, mimi namfikishia PM. Na ndio maana tulisema kabisa kama mtu tunaingia kambi basi kipimwe hata afya, tutakuja kuana. Hapo tunazungumzia gono tu. Haya, hii ni gono. Je, kama amepata ngoma kabisa?
Hilo litakuwa jambo la maana sana.
Mwanangu, wewe lala na mtu wako ambaye ana gono hapa. Mimi siwezi kukaa karibu na mtu mwenye gonjwa la zinaa. Mtu mwenyewe analala ovyo, analala usiku anahema ovyo ovyo. Tusije tukaambukizana magonjwa zaidi ya hayo. Inawezekana una pumu na magonjwa mengine, inawezekana hata magonjwa ya zinaa ukaniambukiza kwa njia ya hewa vile vile. Lala na mtu mwenzio mwenye gonjwa la zinaa.
Sikia nikwambie. Usipozingatia dawa, yaani usipozingatia kujua tiba ya hiyo utaipataje, utaondoka kama utani.
Kwani hilo gono linaua?
Utajua hujui.
Miongoni mwa wakaka ambao hawajatumia nguvu kubwa kunishawishi Moja hapo ni Bachu. Jamani, nampenda sana yule kaka. Yaani huyo kaka najikuta nampenda sana. Sielewi kwa nini. Kila nikijaribu kulala usingizi hauji. Bachu, Bachu, twende chooni.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda director. Nakupenda, nakupenda, nakupenda director. No, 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 no. No,